Rufiji na wengine wako Lindi. Sawa? Sio changamoto kubwa ninazokutana nazo hasa kwa wasichana. Wasichana ni watoto wazuri, lakini wosia wangu ambao nataka ni wape, kwa sababu mnatoka kona mbalimbali za nchi hii, mnakaa shuleni, mkisha kaa shuleni, mnaporudi huko nyumbani, si hivi mmependeza sana kupita kiasi. Mkirudi nyumbani kwa muda ule mfupi, mnapata vishawishi, hatimaye baadhi yenu au baadhi yao hawezi kurudi tena shuleni kwa ajili ya masomo. Na kinachowafanya asirudi shuleni ni nini? Ni nini? Ni mimba. Sasa wosia wangu kwenu, msikubali kupata ujauzito, msikubali kupata mimba. Nyinyi mna malengo makubwa, hakikisheni mnatimiza malengo. Hata kama nyumbani kuna tatizo, ridhika na kile tatizo lile ambalo walezi au wazazi wana. Kama mzazi anakupatia kitu tofauti na mwenzake, kila mtu hapa ametoka kwenye nyumba yake tofauti, na kila mtu hapa anajua mazingira ya wapi, ya nyumbani kwao. Ridhika na mazingira ya kwenu. Usimwone mwenzio kama anatumia simu nzuri, wewe una kale katochi, kama mnaruhusiwa, ukasema mimi nataka simu nzuri kama ile. Soma kwa bidii, hatimaye utapata simu nzuri zaidi ya ile ambayo umeipata, au utakuwa na mazingira mazuri sana zaidi ya ile haraka uliyokuwa nayo katika maisha. Tumeelewana? Shika moja, usishike 11 kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, ya kuangalia familia yako, kwa sababu ukisoma utapata maendeleo yako binafsi, maendeleo ya jamii inayokuzunguka na taifa lako kwa ujumla. Mimi nawatakia kila laheri na mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa wale ambao wanafunga, nawatakia Ramadhani karimu. Asanteni sana. Asante. Mama Salma oye!